We have launched our payload, our remote access Trojan, and now we have a connection. We've built a connection. So back to you, Cyber Ninja.
Okay. Kwa katika RAT yetu huku tayari tumeshapata connection ambayo tayari kama huyo ndio ule victim tayari hadi sasa hivi yupo hacked. Kwa connection ukishaipata kama hivi itakuonyesha kabisa connection imetokea wapi. Ukiangalia connection hapa imetokea Tanzania, ni TZ. Kwa sisi tuta right click, uki right click kuna option nyingi sana za kufanya hapa, umeona. Katika administration unaweza kaangalia system information, ambayo hii system information ingekuwa tunatumia kwenye Metasploit, hiki kitu tungeona kwa kutumia command. Umeona, kwa kuandika tu sysinfo tungeweza kuona hizi information, lakini katika hizi RAT imeturahisishia, tunaweza kuona information kwa rahisi kwamba anatumia window gani na vitu vingi kama hivyo. Kwa hiyo ukiclick hivi utachagua kitu cha kufanya. Ukitaka uangalie mafaili yake yote, labda udownload, uupload, umeona.
All right.
Haya hapa kwa mafaili yake ya kwenye kompyuta yake unaweza ukaangalia kama hivyo. Umeona, unaweza uka right click ukaanza ku startup manager. Mfano kama unataka uangalie labda kwenye startup manager nini kipo katika startup manager yake. Umeona? Au unataka uhakikishe kama ile RAT yako ulioitumia uliomtumia imeenda kukaa kwenye startup manager, ili pale ambapo kompyuta yake itakuwa imezima, akirudi online uweze kumpata tena, usikose connection. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia katika startup manager hivi ndio vitu ambavyo vipo, na ukiangalia hapa chini kuna hii hapa Quasar client setup. Umeona? Kwa hiyo yenyewe imekaa katika startup manager. Umeona? Kwa hiyo unaweza uka right click pia ukaingia katika task manager. Task manager ni hivyo hivyo. Unaweza ukaingia katika nani yake, katika shell yake. Na tukiingia katika monitoring hapa unaweza ukaanza kumremote katika remote desktop. Unaweza ukaclick.